Complain ni Steve Nyerere akasema mbona kuwekwa akina Shaboko, kuwekwa akina Tausi Ndegela. Hem, tuambie Mkude.
Sijajua alikuwa analenga nini kwanza, kwa hiyo siwezi kulijibu kama yeye anavyotaka, lakini mimi ninavyojua tunzo za sinema zetu hazikuweka kwa ajili ya Kitale, wala hazikuweka kwa ajili ya Mau, wala hazikuweka kwa ajili ya Mzee Majuto. Wao walitoa tangazo wanahitaji movie au comedy za msanii yoyote ambaye anamiliki movie yake yeye kama yeye. Kuna watu walipeleka baada ya kujua kwamba inahitajika barua kuonesha kibali ambacho kama ile movie ni ya kwako, kuna watu wakajitoa kwa sababu tayari walishauza hakimiliki kwa Mwindi. Kwa sisi ambao tulilobatika wachache kubaki, ambao movie tunazimiliki wenyewe na hatujauza haki zetu kwa Mwindi, ndio tulioweza kushiriki katika tunzo ile. Lakini haimaanishi kwamba eti comedian wote, hapana, sio hivyo. Lakini sijajua kusudio lake Steve Nyerere, lakini mimi waga naamini, mimi bado mchanga, mimi bado najifunza kila siku. Kwa mtu akiniambia Kitale sio mchekeshaji, mimi nakubali. Kwanza mimi sio mchekeshaji. Yaani ukweli uko hivyo. Hata ukiniambia mimi sio mchekeshaji. Si unanielewa? Mimi Kitale sio mchekeshaji. Ila nyuma yangu kuna watu wanachekesha. Kuna Mkude, kuna Bwakila. Siwajui, nawasikia tu.
Nyuma yako kuna watu, kuna Mkude na Bwakila. Tuzungumzie kwenye upande wa Mkude na Bwakila. Kumekuwa kuna series nyingi sana zikiendelea kwenye upande wa radio. Unafanya vichekesho, it means kama jingles kwenye upande wa EFM. Tutegemee kuona hiyo series itaingia kwenye upande wa TV ama CD, kwa sasa hivi ni kitu ambacho kinasikilizwa sana.
Hilo ni jambo ambalo liko ndani, liko chini ya bosi wangu Majay, bosi wangu Ndaula, bosi wangu Sebo. Kwa hiyo siwezi kulizungumza kwa kipindi hichi kwa sababu Mkude yupo kwenye redio. Kwa hiyo kama tutamhitaji aingie kwenye TV ukawa muda rasmi, watasema huu ndio muda rasmi, kwa sababu tulikuwa na redio tumefungwa TV. It means kwamba inawezekana, lakini bado halijawa rasmi.